Kwa hivyo waweza twins wakafanana na waweza wasifanane. Waweza kuwa manake watakuja kwenye jinsia mbalimbali, gender mbalimbali na hawafanani. Na manake kwa wingi wakitumia placenta moja, mji ukiwa mmoja, mara nyingi asilimia kubwa huwa wafanana.
Wale identity.
Identical twins, wanakuwa identical. Aweza akawaweka kwenye placenta moja, vile vitovu vinavyotoka kwenye kitovu chake inakuwa attached, imeshikana na ule mji, maana placenta Kiswahili waitwa mji.
Jina.
Na huyu mwingine pia pengine yuko hapo hapo, na huyu mwingine watatu pia yuko hapo hapo.
Hapo hapo.
Lakini mara nyingine unaweza kupata wawili ama watatu, kila mtu na placenta yake, au wawili wanashare, mmoja yuko na yake.
Kando.
Haya, sasa hapa nini yatokea? Waweza kuwa ni watoto pengine wasichana wawili na mvulana mmoja, ama wavulana wawili na msichana mmoja. Hiyo katika uumbaji wake, utendakazi wake, uhodari wake na mapendeleo yake mwenyewe. Ametuambia katika Suratul Mu'minin kwa kuwa nimewajalia wanawake wengine wazae wavulana tu na wengine wazae wasichana tu, na wengine nitawafanya wazae wavulana na wasichana, na baadhi yao nitawafanya wawe tasa.
Na wasichana.